6:14. Amen. Nakukaribisha katika neno la Bwana. Kwa wale ambao wanatuweka katika YouTube, tunawakaribisha katika jina la Yesu. Karibuni sana, karibuni sana kwa ibada zetu. Karibuni sana wewe ambao unatuona wa YouTube ukiwa mbali, tunawakaribisha in the mighty name of Jesus kwa kanisa. Mungu akubariki sana. First Samuel chapter 13 number 6 to 14. And then number 6. And then number 6 mpaka 14 hapo tuone Bible inasema namna gani. Unaweza kuchukua Bible yako ili tukaweze kusoma neno la Mungu pamoja. Na wewe ukuwe tayari pia kuombewa. Kuwe tayari hapa, manake hapa ndio watu wanafunguliwa. Na najua vile umekuja, hata kama uko na shida na namna gani, something is going to happen to you. Kitu itafanyika katika maisha yako. Baba anasema namna gani?
First Samuel chapter 13 6 to 14.
Yes.
Biblia inasema watu wa Israeli walipoona kuwa hali yao hii ni yao ni ya hatari na kuwa jeshi lao limesongwa sana, wakajificha katika mapango na katika vichaka, katikati ya miamba, kwenye mashimo na kwenye mahandaki.
Yes. Yes.
Hata baadhi ya Waebrania wakavuka Yordani mpaka nchi ya Gadi na Gileadi. Sauli akabaki huko Gilgali, navyo vikosi vyote vilivyokuwa pamoja naye vilikuwa vikitetemeka kwa hofu.
Yes. Vilikuwa vikitetemeka kwa hofu.
8. Akangoja kwa siku 7,
Akangoja kwa siku 7,
muda uliowekwa na Samueli.
muda uliowekwa na Samueli.
Lakini Samueli hakuja Gilgali, nao watu wa Sauli wakaanza kutawanyika.
Wale watu walikuwa wameenda na yeye wakaanza kutawanyika.
9. Basi akasema, nileteni hapa sadaka ya kuteketezwa na sadaka ya zamani.
Yes.
Naye Sauli akatoa sadaka ya kuteketezwa. Mara alipomaliza kutoa hiyo sadaka, Samueli akatokea. Naye Sauli akaondoka kwenda kumlaki.
Yes.
11. Samueli akamuuliza, umefanya nini? Sauli akajibu, nilipoona kwamba watu wanatawanyika na kwamba hukuja wakati uliopangwa na kwamba Wafilisti walikuwa wakikusanyika huko Mikmashi, nikawaza, sasa Wafilisti watateremka dhidi yangu huko Gilgali, nami sijaona kibali kwa Bwana.
Yes.
Hivyo nikalazimika kutoa sadaka ya kuteketezwa. Samueli akasema, umetenda kwa upumbavu, hukuyashika maagizo ya Bwana Mungu wako aliyekupa.
Akasema nini? Umetenda kwa upumbavu, Yes.
Kama ungelitii, ungeudumisha ufalme wako juu ya Israeli kwa wakati wote.
Kama ungelitii,
14.
14.
Lakini sasa ufalme wako hautadumu. Bwana amemtafuta mtu aupendezaye moyo wake na amemchagua awe kiongozi wa watu wake, kwa sababu hukuyatii maagizo ya Bwana.
Haleluya. Kwa sababu hukuyatii maagizo ya Bwana. Leo tunataka kudili na hii roho ya excuse ama the spirit of excuse ama roho ya visababu, roho ambayo inaweza ikakusumbua ama roho ambayo inaweza ikakutesa, roho ambayo inaweza kutoa katika baraka zako, roho ambayo inaweza kutoa katika laini ya Mungu, roho ya kivisababu, yani excuse. Yani kuna kitu ulifaa ufanye ama uliambiwa ufanye hivi, lakini wewe umefanya kwa namna nyingine, ama uliambiwa ungojee hapa, lakini wewe ukangojea ukaamua ujifanyie. Na unapoulizwa ni nani amekwambia, Unaanza kusema si kwa sababu ya mimi, ni wale watu nimekuwa na wao, ama si kwa sababu ya mimi, ni yule mtu ambaye niko na yeye. Biblia inasema kwamba Waisraeli walikuwa wamenyanyaswa, walikuwa wamepitia shida sana, na walikuwa wanaendelea kunyanyaswa na maadui zao. Hii ni mara nyingine pia tunaona kwamba Waisraeli wanaendelea kuteseka wakiwa katika mikono ya mfalme anaitwa Saul. Biblia inasema ya kwamba ikafika mahali wakawa wanajificha katika mapango, Biblia yangu inasema kwamba hata walikuwa wanajificha katika makaburi kule ambao wamezika watu, penye watu wanaogopanga kwenda, wao walikuwa wanaenda kule kujificha na katika mapango na katika mashimo, ili maadui zao wasiwakujie kuwamaliza. Lakini wakiwa na mfalme na kulikuwa na nabii ambaye ni Samueli, wakaamua waende katika madhabahu, waende waombe Mungu katika hiyo madhabahu. Na walipoenda kwa hiyo madhabahu, wakiwa kule walikuwa wanangojea mtu anaitwa Samueli ili na yeye akuje ndio akamilishe maombi yao kwa kumtolea Mungu sadaka kwa hiyo madhabahu. Bwana asifiwe sana. Na Biblia inasema namna gani? Inasema kwamba Samueli akangojea nani? Saul akangojea Samueli 7 days. Samueli hakuwa anatokezea. Halo, na Bible imesema huyu jamaa anaitwa Mfalme Saulu. Amen. Saul, sio? Alipoona watu wanaanza kutawanyika, wamengojea, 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 na yule anangojewa akuje atokezee awasaidie, hajafika. Huyu jamaa alipoona watu wanaanza kutawanyika, Bible yangu inasema ya kwamba aliitisha sadaka checheto pale, akaenda akatoa sadaka kwa madhabahu pale, ambapo sio kazi yake yeye kufanya. Sababu useme, sababu useme, haikukuwa wajibu wake wa yeye kwenda kutoa sadaka, maanake yeye ni mfalme, na kuna mtu anaitwa nabii na kuna mtu anaitwa kuhani. Kazi ya kuhani ni nini? Kazi ya kuhani ni kuombea watu, kuwaongoza kwenda katika mambo ya Mungu. Amen. Ndio unaona ukileta sadaka kwa madhabahu, unapoleta unaiacha hapo, si usimame hapo uiombee. Kazi ya kuiombea sadaka ni ya nani? Ya kuhani. Wewe ukileta unaweka, unaenda. Umeshaleta, yule wa kuombea ni nani? Ni mimi sasa naiombea. Sasa hiyo kazi ya kutoa sadaka, hiyo sacrifice kwa madhabahu wamekuja nayo, haikukuwa kazi ya huyu mtu anaitwa Sauli. Lakini Bible inasema hivi namna gani? Wale hapo hapo nyuma, ushers, please, hawa watoto hizo makelele zimekuwa mingi sana. Sijui mbona makelele zimekuwa mingi kwa watoto hapo nyuma. Nasema kwamba basi Saulo akaambia watu, nileteeni sadaka yenu ya kuteketeza na zile za amani. Naye akatoa sadaka ya kuteketeza. Watu walikuwa wamekuja na sadaka zao, wanangojea kuona kuja. Na pia mfalme ako na wao, lakini alipoona watu wanatawanyika, kuna watu hawajui kumngojea Mungu. Kuna watu wako na excuse. Hata leo kuna mtu hajakuja kanisani leo, lakini ukimuuliza anasema kwamba sikukuwa na nguo ya kuvaa. Bwana sasa, kuna mtu leo hajakuja kanisani, ukikutana naye umuulize, atakwambia kwamba mume wangu alikuwa ameshinda kwa nyumba leo. Amen. Unajua mzee akiwa kwa nyumba, unauliza mtu mbona hukuja church? Wageni walikuja. Wageni walikuja. Mbona hukuja? Kuna ango yangu alikuwa anakuja, nilikuwa naenda kumchukua town, hajui town. Mbona asikuje Jumamosi? Mbona anakuja Jumapili tu? Asubuhi ni anafika. Tena hiyo gari itaharibika. Afike saa 4. Bwana sasa. Sasa unapata kwamba baraka za watu wengi wamenyimwa blessing kwa sababu tumejaa excuse. Sababu kila wakati unapoulizwa mbona hujafanya hivi, unasukumia mtu mwingine. Samueli jamaa anatoa hivi tu sadaka hivi ka. Akimaliza kutoa hivi, jamaa anaitwa Samueli ndio yeye anatokezea. Imagine Ilikuwa kidogo, anasema kwamba, anasema namna gani? Niliona watu wakiondoka. Sasa amesema hivi. Sasa naambia Samuel. Sasa naambia Samuel, Samuel anamuuliza, mbona umefanya hivi? Mbona hukutii sheria? Mbona hukufuata vile uliambiwa? Anasema nimeona watu wakiondoka wakiwa na hizo sadaka. Unajua mtu akiondoka amengojea, anasema hata huyo Mungu wenu hatumtaki. Na huyo pastor mbona amechelewa? Siku ya saba leo hajakuja. Mbona anajaribu kuwatuliza, akaamua, akaona ni kama wataenda wote. Hello? Akaamua wenye bado wako, akawaambia leteni sadaka. Na najua sio kazi yake kufanya. Lakini excuse iko hapa, hakuwezi kukubali makosa. Kama wewe unafanyanga makosa, alafu ukiulizwa makosa ulikosa, alafu uko tayari kukubali, ujue ya kwamba kuna kitu unapoteza katika maisha yako. Bwana sasa, kama wewe ni mtu unakosea na ukiulizwa mbona umefanya hivi, unaanza kusukumia Kevo, unasema ni Kevo amefanya. Kama sio Kevo usingefanya hivi. Bwana sasa, mbona umefanya? Anasema wameanza kutawanyika, walianza kutawanyika, nikaona ya kwamba nitoe. Samuel alimwambia nini? Alimwambia umefanya makosa, kuanzia leo ufalme wako hautadumu tena. Kuna mtu amechaguliwa kwa niaba yako, kuna mtu atakuwa anatawala. Sikia tu, kosa hilo tu kidogo lenye wewe unaweza urekebisha limemtolewa, ametolewa kuwa mfalme kiroho. Sikia, kitu Mungu anafanyaga ya kwanza, unaweza kuwa unaishi kwa ndoa, lakini roho ya ndoa imeshatolewa, mumekamukiwa tu mwili, ile roho ishatolewa. Unaweza kuwa uko kazini unafanya, lakini ile roho ya kukaa pale kazini permanent ishatolewa kwa sababu ya kosa moja ulikosea. Lakini leo kwa jina la Yesu, hiyo roho ya Yesu leo tunaikataa kwa jina la Yesu, ya kwamba kivyovyote kwa maisha yetu tutaangalia mbele, tutamwambia Mungu tuko hapa tunakungojea, hata kama uko chini namna gani, just wait upon the Lord. Amen. Ameambiwa nini? Ameambiwa from today ufalme wako hautadumu. Watu wangapi walikuwa na baraka na sasa hauna baraka? Watu wangapi walikuwa wanaendelea vizuri kimaisha, lakini sasa maisha imerudi chini because one mistake ambayo ulifanya, ulifanya makosa, na unapoulizwa ulifanya ukakataa, ukasema sio mimi, ni kwa sababu ya mtu fulani, ni kwa sababu ya huyu na huyu. Kuna watu wengine wanapitia shida sahihi, maana wako na ile masababu. Anasema kama si ango yangu ningekuwa hata tajiri. Ango alinitesa sana. Sasa ango na baraka yako anatokezea wapi? Amen. Huyu ex boyfriend wako wa kitambo ama bwana yako alikuacha na vile unaishi leo inaingiliana wapi? Inaingiliana wapi? Ndio ushindege ukiongelea tu ndio usema kwamba kama sio yule kuniharibia maisha ningekuwa mbali. Sasa umeshinda na hiyo tu, kama si fulani maisha alikuharibia na bado wewe ni mzima. Alikuharibia wapi? Hebu sio mwenzangu muulize ni wapi uliharibiwa? Amen. Halo, tunaongea ukweli hapa. Wageni, hapa tunahubiri ukweli. Mami, hawezi shida ukisema kama sio ule. Ati ningekuwa bado sasa ningekuwa na gari yangu. Sasa ningekuwa niko vizuri. Hata ningekuwa nakaa Runda. Nini imekuzuia kuwa Runda leo? Yesu zimekomaa. Inasema kama sio fulani. Umesikia vile amesema? Ameulizwa mbona umetoa? Akasema ni hawa watu. Asemi kama amekosea. Na tumesema leo tunatoa kwa hiyo manake angalia vile kanisa inakaa. Angalia vile watu wanakuja kanisani wanaombewa hapa lakini hawabarikiwi. Angalia vile watu wamekaa maisha ya kung'ang'ana because kuna kitu moja haijarekebishwa. Excuse ni sababu zimejaa. Anasema kama sio baba yangu. Amen. Yaani kuna mambo ilifanyika kwa maisha yako, lakini umekalia na hiyo maneno ya kusema ya kwamba ni hivi. Kuna dhambi ulitenda na ukiulizwa umefanya dhambi unasema hata mimi sikutaka kufanya, nililazimishwa. Amen. Amen.
Mbona uko na mimi? Angalia, what the time unakuwa umejaa kutoa visababu kwa kila maisha, unazuia baraka ya God. Kwa sababu umepatiwa mwelekezo, umepatiwa mwongozo, umeambiwa ukikaa hivi utabarikiwa, ukitembea hivi utabarikiwa, usipofanya hivi utabarikiwa, ukifanya hivi utakosa baraka. Sasa ni leo maisha yetu tunapokaa, amen, tunakaa namna gani? Watu wameacha mandoa zao, watu wameacha kazi, watu wameacha kanisani, kwa sababu ukimuuliza anatoa excuse, sema kwa sababu ya fulani,